Tunapofanya mipango yetu na kumuhusisha Mungu, tunatengeneza uhakika zaidi wa hiyo safari ya kuvuka kwenda kule ambako tunatarajia kufika. Mungu anapohusika katika safari yako, matokeo yatakuwa makubwa kuliko unavyotegemea akili na uzoefu ambao uko nao. Yaani Mungu anakupa nafasi uje kwake, ujifunze kuhusu yeye, umuelewe, ujue vile ameahidi vitu, uombe sawasawa na neno lake, usimame sawasawa na maagizo, vitu vianze kutokea. Do you know Mungu hatoagi vitu kwa watu ambao hawaelewi? Kwa nini? Kwa sababu kitu kikifanyika kwako mwanangu, kama umjui huyo Mungu hauta hata muheshimu. Ndio maana Yesu anasema hivi, sikuponya watu 10 au 9 hawajaona umuhimu wa kurudi. Viko vitu vitafanyika kwenye maisha yako leo, huna sababu ya kushukuru kwa sababu unahisi unazali, una connection, una mjomba somewhere amekutengenezea connection, hicho kitu ukipata. Ndio sababu ya mtu ambaye hashukuru leo. Lakini wale wanaomjua Mungu anayeoperate kwenye maisha yao, hata akiweza kupata kakitu kadogo tu kwenye maisha yake, anasema nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu I don't deserve kunywa maji safi. Kama leo nimepata kakatoni, mimi nyumbani geto kwangu nina kakatoni, huyu ni Bwana ameanza na katoni moja, acha nimrudishie sifa na utukufu, zije katoni 100 kesho. Na Mungu yuko very sensitive na watu wanaomjua. Umewahi kupita mtaani, mdada anakuja umuite tu sema, anaweza geuka, yaani kuna kitu fulani kana disturb hivi huyo mtu kuja, anaona kama unamchukulia poa. Lakini fikiria unapita zako posta, alafu nasikia mtu anasema Mariam. Kama ni we Mariam, lazima ugeuke. Hiyo kitu inakudisturb. Nani ananiita Mariam? Sembuse ataje na la pili, Mariam fulani na full name yako. Lazima idisturb program unayofanya huo wakati, ili utafute kujua nani anayenitaja majina yangu yote mawili katikati ya hapa posta. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Unaporudi kwa Mungu kwa ajili ya jambo alilotenda, ukasema ninakushukuru Jehova Yire, wewe ni Jehova Nisi, umenipigania katika hili. Unachukua attention ya Mungu kujiuliza ni kanani haka katikati ya majitu yaliyokaza kenye kanashukuru, ni kanani haka? Na by the time Mungu akiangalia anaona ni wewe. Mungu anapokuangalia haoni tu wewe, anauona uhitaji ulioko ndani yako. Hiyo ndiyo sababu ya wewe kupokea. Unasikia watu wana everything's double double, sio vimekuja kuja tu. Waliwahi kuthubutu wakafanya kitu, Mungu akamaliza na kingine. Apewe sifa Yesu. Sasa nini kinatutofautisha? Ni namna tunavyomjua huyo Mungu ambaye tunaliitia jina lake. Kwa leo tunaongelea mwezi wa 12, tumebakiza siku chache kwenda mwaka 2024. Nataka nikuambie kwenye ibada hii uelewe nguvu ya kufanya uvuke 2024 peke yako hutatoboa, lakini ukiwa na huyu Mungu unaambatana naye awe msaada kwenda mwaka 2024, vile vikwazo ambavyo adui anaviinua vitashindwa kukuzuia, kwa sababu anajua ni wewe umemtegemea yeye, na yeye hawezi kuaibika wala kukuaibisha wewe. Wakati Mungu anafanya kwenye maisha yako, sio anafanya kwa ajili yako tu, anafanya pia kwa ajili yake.